Hujatubu. Inauma, hii inaumiza. Imetokea umekufa na dhambi ya uuaji, imetokea umekufa na dhambi ya una hatia, nyuma yako kuna damu inalia, inauma. Hivi mnajua siku ya kujiliwa kwenu? Nasema tarehe ya leo 23 ni tarehe sio ya kawaida kwenye ulimwengu wa roho. Kuna majina ya watu yatafutwa, hayatawahi andikwa tena kwenye kitabu cha uzima. Kuna majina ya watu yataandikwa upya kwenye kitabu cha uzima. Hebu acheni mabaya, hebu acheni mabaya, hebu acheni dhambi, hebu acheni uchafu, hebu acheni uovu. Damu ya Abeli ililia nyuma ya Kaini, ile damu ililia. Mungu anajua sauti ya damu. Mungu anajua sauti ya damu. Mungu anasikia kilio cha damu. Akamuuliza Kaini, umefanya nini? Mbona damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi? Umefanyaje wewe? Biblia imeeleza damu ya dhambi ya Kaini imeandikwa kwa kalamu ya chuma, ya wino wa chuma. Maana haitafutika hii. Hii haifutiki. Nyie watoto wa Mungu, nyie, hakuna deni kubwa nalipata mbele za Mungu kama hili, kumwombea mtu anayejituma, anayefanya kazi halali inayoonekana. Yaani nikikuona wewe umeshika si mfuko unauza, si umeshika si nguo mitumba unauza, si umeshika urembo unauza, si umeshika vyombo unauza, si umeshika matunda unauza, napataga mzigo mimi wa kukuombea. Nina mzigo ndani yangu wa kukuombea wewe, nina mzigo mkubwa wa kuombea. Lakini hakuna mtu mbaya kama yule ambaye anakubali kulipwa na mtu aliyenikosea, aliyenikosea, anakubali mimi nimlipe, aende akanilipizie kisasi mahali kule, aende akaniulie yule mtu aliyenikosea. Hakuna mtu mbaya kama huyo. Kasomeni maandiko matakatifu. Biblia inasema kwamba kuna saa Bwana atakaponyosha mkono, yeye asaidiaye atajikwaa, na yeye asaidiwaye wataanguka, watakoma wote wawili pamoja. Watoto wa Mungu, yatafakarini haya. Wenzenu nimewaapia nikiwa nimeshika Biblia, nimesema kama kuna muuaji yoyote leo ameisikia injili hii, ameisikia injili hii, alafu asipotubu na leo akaendelea, ile dhambi yake hata akitubu siku nyingine haisameheki, milele na milele haisameheki. Niliapa hivyo. Ujumbe huu nimeupokea kutoka juu mbinguni kwa Mungu aliyeumba wanadamu na vitu vyote vinavyoonekana na hata visivyoonekana. Kama umebahatika kusikia injili hii inayokuonya, acha dhambi ya uuaji, acha dhambi hiyo, alafu ukaishupazia shingo injili hii. Katika Methali sura 29 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba yeye aonywaye mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla na wala asipate dawa. Na kuuliza swali, mtu aliye hoi karibu na kufa akikosa dawa, nini kinatokea? Anakufa. Yesu anarudi saa yoyote. Yesu anarudi saa yoyote. Hebu fanya maamuzi leo. Yamkini umekutana wahubiri na wahubiri wakakuhubiria injili, lakini hukuelewa. Hebu mimi nikae wa kwanza kueleweka kwako. Mimi niwe wa kwanza. Mimi niwe wa kwanza na uchungu na roho yako. Na uchungu na roho yako. Sitaki roho yako ipotee. Naumia nikisikia umekufa kesho na hujafanya toba. Naumia nikisikia umekufa baada ya injili hii na hujatubu. Naumia nikisikia umekufa, umepata ajali na umetoka kufuatilia matendo mabaya mahali, umetoka kufukuzia mambo maovu maovu mahali. Inaniuma nikisikia umekufa bila toba. Inaniuma nikisikia umekufa na hujatubu, hujaacha mabaya. Hakuna muda wa matengenezo tukishakufa. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Injili inaongea na watu wote wa dini zote, watu wa makabila yote, wote. Yaani injili hailengi mtu mmoja, ni watu wote. Acheni dhambi, acheni mara moja, acheni mara moja. Yaani ukijigundua dhambi ambayo unaishughulikia leo ni dhambi yako, labda hujaua kwa kushika kisu, ila umekuwa mchonganishi, watu wanauana. Barikiwe. Umekuwa mchonganishi mahali watu wanauana. Nakwambia hivi, wewe nawe umo miongoni mwa hao wanaua. Jihadhari, rudi katika njia ya Mungu ya kweli. Mungu aliye wa haki anakuita. Mungu aliye wa haki anakuita. Badilika leo, badilika sasa, badilika sasa, badilika sasa, badilika sasa, badilika sasa. Mwana wa Mungu, inatosha. Haya uliyoyafanya inatosha. Uliyafanya gizani, ukajua hakuna ambaye mtu aliyeona, hakuna mtu aliyekuona ukifanya. Yuko aliyeona, na yeye ndiye mtoa hukumu, na yeye ndiye aliyekalia kiti cha enzi, na yeye ndiye atakayeamua siku ya mwisho uelekee wapi. Acheni dhambi, acheni mabaya, acheni mabaya. Nakwambia hivi, hii tarehe 23 kwenye ulimwengu wa roho sio tarehe ya kawaida kawaida. Ngoja nikutoe shaka. Barikiwa sana mtoto wa Mungu. Ngoja nikutoe shaka leo. Ngoja nikutoe shaka. Unanisikia vizuri? Mimi naye hubiri haya, nikutoe shaka, wasiwasi. Mimi naye hubiri haya, sifi leo wala kesho wala kesho kutwa. Yaani mimi sifi sasa hivi, wala sitekwi leo wala kesho wala kesho kutwa. Nina hakika na hayo. Ukisikia nimetekwa au nimekufa, sio mimi. Walimfananisha waliyemteka, sio mimi. Waliyemteka walimfananisha na mimi, waliyemuua walimfananisha na mimi, sio mimi. Na uhakika 100%, tena 100 zenyewe naziona ndogo sana hizi, naziona ndogo mno. Wana vikini, nimeanza kuhubiri injili leo sasa hivi nimeenda kwenye nchi za watu makatili. Kuna nchi niliingia, ukimkosea mtu haonyeshi kuwa amekwazika na wewe, anaunga urafiki na wewe. Akishaunga urafiki na wewe, siku moja nakwambia mtembee tembee, kuna mto mmoja huo mto ni maarufu. Mto huo una miti mingi ambayo miti hiyo mizizi yake imetokezea kwenye maji. Sasa napoenda na kukamata, ameandaa vijana wenzake, anakukamata na kupiga mkamba za kutosha, anazama na wewe kwenye maji, anakufunga kwenye mizizi ya ule mti chini ya maji, alafu anaibuka. Alafu ndugu zako watakuja kuona tu nguo ndo zimeliwa na maji, zinanyofoka hivi, zinatokea. Manake ndugu yao amesha kufaka kitambo. Nimewahi ingia kwenye nchi kama hizo za watu makatili kama hao, nikahubiri injili na bado nikatoka. Kuna mwaka mmoja nilikujaga na rafiki yangu mmoja kutoka Kongo, alihubiri hubiri hapo. Mara moja tu nilipita naye hivi. Yule jamaa angekushuhudia. Siku moja nilienda kwao kuhubiri injili. Unasikiaga jimbo la Bukavu. Kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha vita. Vita inapiganwa Kongo. Nimeenda kuhubiri injili na injili naenda kuhubiri ni ya namna hii. Jamaa ananiambia mimi sitatoka. Nikamwambia mimi natoka. Vita imepamba, alafu nasikia ndani yangu sauti ikiniambia unatakiwa kuhubiri injili. Niliingia nikahubiri. Saa ya kutoka tumetoka kupitia Andaki. Goma mpakani, mpaka umefungwa. Nimemaliza kazi niliyotumwa. Saa ya kurudi tunarudi kupitia Andaki. Unajua kama Andaki wewe, unaingilia hapo unatokea kule Double M. Unatembelea chini chini. Njoo narudi kwa njia hiyo, navukia mpaka kwa njia hiyo. Mpaka imefungwa na bado nitoka salama.
Wakati naendelea, kuna kazi zingine Mungu ananipaga ngumu. Wewe tu fikiria, usiku wa kuamkia leo niliota nimetekwa. Tena ndoto ile ilijirudia mara tatu. Mnanielewa vizuri? Mara tatu. Alafu bado asubuhi Mungu ananipa kazi, nenda Dodoma kahubiri Injili. Asubuhi ya leo saa 11 imefika, naambiwa nenda Dodoma ukahubiri Injili. Nikamwambia Mungu, inakuwaje sasa na hii kitu? Aambia wewe nenda na Injili inatakiwa kuhubiri, nenda kakemee swala la watu kuuliwa, kemea hiyo. Alafu na uhakika 100% hakuna kufa. Kwa kama ulikuwa unanihurumia, ondoka kwenye kunihurumia, anza kujihurumia mwenyewe, anza kuihurumia roho yako. Ondoka kwenye kunihurumia, anza kuihurumia roho yako, anza kuihurumia roho yako. Si saa ya kumhurumia naye kuhubiria, ni saa ya kuihurumia roho yako na familia na wengine wote ambao unatamani kuona wanainuka, wanaokolewa, wanasaidika, wanavuka salama. Yesu anarudi, anawakuta akiwa salama na wanauona ufalme wa Mungu. Ni saa ya kuwahurumia watu. Mimi kufa kwangu sio sasa hivi. Kazi niliyopewa ni kubwa, kubwa mno, kubwa mno. Niliwahi kuwa na maswali mbele za Mungu. Mungu, umenipa kazi kubwa hii niihubiri, lakini mbona hii kazi inaonekana ni kubwa kuliko hata umri wangu. Nikasikia sauti ikiniuliza, unajijua utaishi miaka mingapi? Nikakosa majibu. Nikasikia sauti ikiniambia hautakufa mpaka kazi imeisha. Sasa kitabu cha Marko, Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 13, asema nendeni ulimwenguni kote. Agizo nililonalo ni la kiulimwengu. Sasa ndio kwanza mataifa matatu, si manne, pamoja na Kenya, manne ndio nimehubiri. Na tena si injili ile kama hii ya kuzaa. Unajua injili inayohubiri ni injili ya kuzaa watoto, ni ya kuzaa washirika ambao wanakuwa ni washirika. Sasa kule kwingine kote nilipita nikahubiri injili ya rasha rasha, ile kuhubiri unapita unahubiri, bado sijafanya yale marudio ya kuihubiri injili yenyewe ambayo inawafanya watu hawa wakae katika msingi, wakae katika njia. Bado Ulaya inasubiri kinywa hiki. Jamani,